Ya Mlimani TV, naitwa Rajabu Msangi, kwenye lugha ya alama tunaye Baraka Kimwaga. Karibu sana. Tunaanza na habari za kitaifa. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amezitaka taasisi za ustawi na maendeleo ya jamii ili kushirikiana na jamii zinazowazunguka katika kubuni mbinu mpya zinazowawezesha na kuepusha watoto na vijana kuepuka ajira hatarishi. Tupate taarifa zaidi. Rai hiyo imetolewa na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima wakati alipozuru makao ya taifa ya kulelea watoto Kikombo katika mkoa wa Dodoma. Katika ziara hiyo, Waziri Gwajima alifuatana na menejimenti pamoja na wizara na wakuu wa vyuo na taasisi za maendeleo ya jamii nchini. Dr. Gwajima ameongeza kuwa mpango wa serikali ni kuwaondoa watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu na hatarishi na kuwarejesha kwenye mazingira bora kupitia makao ya watoto nchini kote, ambapo kwa sasa kuna jumla ya vituo 468, huku akimuagiza Katibu Mkuu wa Wizara Dr. Zainab Chaula kushirikiana na wamiliki wa vituo binafsi na kufanya tathmini ya uwezo na utayari wa vituo vyote jinsi gani vinavyoweza kuwa sehemu ya utekelezaji wa zoezi hilo.
Ajili ya watu fulani, 1 week, 2 weeks. Kule kuna vijana wapo tunaambiwa hawana kazi, lakini wana akili nyingi, wanataka kufanya mambo mengi. Mwingine anashindwa kulipa ada, lakini wanataka kumtrain wewe kwa ajili ya kukusaidia kuwa balozi kule. Mfano mzuri, tumetoka jana pale, kijana mmoja miaka 27 amepitia maisha ya mtoto wa mtaani. Story yake ukisikiliza ni very sad. Ameresult kutoka kwenye kupoteza wazazi kwenye ajali, wakafa wote. Dada yake naye katika miguu, wakakaa nyumbani ana miezi 3, analelewa na dada. Ameenda ameanza tu kupata akili, anamwangalia dada yake mlemavu, yeye mwenyewe ndo anategemea. Akatoroka akadandia gari akaja Dodoma, amekaa over 10 plus years hajawahi kurudi kwao, lakini yeye ndio tegemeo. Lakini brain yake ukimwangalia iko very good. Je, nyinyi mnafanyaje kama vyuo kuhunt, head hunt watoto wenye talent za namna hiyo, muwatengeneze wawe part and parcel ya kutumika? Kila sana sikia hapa shortage of this and that and that. Ni hizi idara zilizoko makao makuu tunatarajia kwamba huko chini tukija sijui ndo Tengeru, huko ndo maendeleo yenyewe yanakotokea huko. Tunataka kuona chuo cha Tengeru kweli kina zile values. Nimesoma soma kwenye taarifa yao, wamejenga mpaka madaraja gani? Nyinyi ndio mmejenga daraja la wapi, Lugwiza wapi? There is daraja limejengwa kwa
Jenga kivuko, mheshimiwa, cha Mto Malawa.
kivuko kinaitwaje huko, wanasoma nimekiona, kwa kuinitiate wananchi wapate ari ya kufanya, lakini ni matokeo ya chuo chenu.
Kwa upande wake, naibu waziri Mwanaidi Ali Khamis amewaasa maafisa ustawi wa jamii katika makao hayo kuhakikisha wanawalea watoto waliopo hapo kwa kuzingatia maadili, taratibu na miongozo mbalimbali ya malezi na makuzi ya watoto.
Mwanzo ni watoto wanalelewa kiulaya, lakini jana tumeenda kuchukua watoto ambao wamekuja hapa ambao wana mazingira magumu zaidi, na ndio maana hatukusita, tukaamua leo moja kwa moja tuje hapa tuone tofauti ya watoto wale na tofauti ya watoto ambao tumewaleta jana, ili wasije wakaingiliana wakawaharibu wa hapa. Na hii ndio kazi ambayo maafisa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii ambayo wanatakiwa waifanye kwa sasa, maana hapa ndio wataona kazi inavyofanyika na jinsi ya ulezi unavyokwenda. Kwa hivyo mimi nisiongee sana, ila niwashukuru wote, nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuweza naye kukubali kuja hapa, tukawa timu moja ili kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya kazi kwa pamoja na tunapanga mpango kazi ambao utatuletea maendeleo ya jamii katika wizara yetu.
Rajabu Msangi, Mlimani TV. Jeshi la polisi nchini linatarajia kuanza kutumia mashine mpya za kidigitali za malipo mbalimbali zilizonunuliwa ili kutatua changamoto na malalamiko ya wananchi kuhusu malipo hayo. Mwanahabari wetu Sofia Mwilawa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Msemaji wa Jeshi la Polisi David Misime amesema mashine hizo mpya zimenunuliwa kufuatia maelekezo ya serikali kuhusu ukusanyaji wa maduhuri au ulipaji wa tozo mbalimbali, ambapo alitaka ufanyike kwa njia ya kielektronic Na pia mashine hizo zinalenga kuondoa malalamiko hasa kutoka kwa madereva wa vyombo vya moto waliodai kubambikiziwa faini ya makosa ya usalama barabarani ambayo hawakutenda.
Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kupitia kwenu kuwajulisha wananchi kuwa hivi karibuni litaanza kutumia mashine mpya ya kidijitali za kulipia tozo mbalimbali ambazo zimenunuliwa kwa fedha zilizotolewa na serikali ili kutatua changamoto na malalamiko yaliyokuwa yanatolewa na wananchi. Ndugu wanahabari, kama mnavyokumbuka, serikali ishatoa maelekezo ukusanyaji wa maduhuli au ulipaji wa tozo mbalimbali ufanyike kwa njia ya kielektroniki. Lakini pia mtakumbuka kulikuwepo na malalamiko kutoka kwa madereva wa vyombo vya moto kuwa walikuwa wakibambikiziwa faini ya makosa ya usalama barabarani ambayo hawakutenda au kwa siku wanayoambiwa walitenda kosa hawakuwepo katika eneo hilo, hata gari anayoendesha haikufika eneo hilo. Aidha, malalamiko mengine yaliyokuwa yakitolewa na madereva ni kwamba namba ya gari iliyoandikwa katika risiti ya kulipia faini ni gari analoendesha, lakini namba ya leseni ya udereva sio ya kwake. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi lingependa kueleza kuwa changamoto na malalamiko yanakwenda kutatuliwa na mashine hizi mpya kutokana na uwezo wake wa kidijitali wa kuweza kuchukua kumbukumbu mbalimbali zitakazotatua changamoto hizo. Mashine hizo ambazo itazinduliwa hivi karibuni inajulikana kwa jina la Android POS Machine, ambayo ina uwezo wa kuchukua taarifa za kumbukumbu kama inavyofanya simu janja au smartphone kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Mashine hizi, yani Android POS Machine,
Misime amesema mashine hiyo ambayo itazinduliwa hivi karibuni inajulikana kwa jina la Android POS, mashine ambayo ina uwezo wa kuchukua taarifa na kumbukumbu kama inavyofanya simu janja kwa ajili ya matumizi mbalimbali na kuelezea uwezo wa mashine hizo.
fanya yafuatayo. Moja, mashine hii ina kioo kwa mbele kinachoruhusu kuingiza kumbukumbu tofauti na zile za awali zilizokuwa na vibonyezeo au button. Hizi ni touch kama smartphone au simu janja, kwa hiyo zinatumika kwa namna hiyo. Namba mbili, ina uwezo wa kuchukua alama za vidole. Hivyo ikitokea dereva anaandikiwa faini, atachukuliwa pia alama ya vidole na mashine hiyo. Kwa hiyo zitakapoanza kutumika, wananchi wasije wakaogopa kwamba mojawapo ya kuhakikisha kwamba utatoa zile changamoto na malalamiko ambayo yalikuwa yanatolewa ni kuchukua alama ya kidole. Na kama tunavyojua alama za vidole havifanani, huwezi kukuta watu wawili wenye alama zinazofanana. Tatu, mashine hizi zina uwezo wa kupiga picha leseni na namba za gari, kwani ina kamera, kwamba hizi zina uwezo wa kuscan nyaraka mbalimbali. Nne, pia ina uwezo wa kuhifadhi kumbukumbu kwa ajili ya rejea baadaye. Na hifadhi kumbukumbu zinaweza zikahifadhiwa, na pale inapotokea malalamiko tunaweza tukarejea na kuona kilichofanyika ili kukihakiki kama ndivyo ilivyo au malalamiko ndivyo yalivyo. Namba tano, itakuwa na orodha yote ya makosa 37 ya usalama barabarani. Kwa hiyo hata mtu anapoandikiwa faini ataambiwa kosa hili liko kwenye orodha ya makosa ya usalama barabarani, kwa hiyo ndio hili ulilotenda, na inaingizwa kwenye kumbukumbu hizo, na baadaye anaendelea na taratibu nyingine. Sita, itatumika katika kulipia pia maduhuli mbalimbali ya serikali kama vile loss report, na hii itatatua sana changamoto zilizokuwa zinajitokeza kwenye loss report, na mara mtandao uko chini na kadhalika. Kulipia pia silaha, leseni za silaha, ukaguzi wa magari Vehicle inspection report.
Amesema kwa sasa jeshi hilo linaendelea kutoa elimu kwa wananchi kupitia vyombo vya habari ambayo inatolewa na wataalamu wa kitengo cha TEHAMA cha polisi na kikosi cha usalama barabarani kabla ya kuzinduliwa kwa mashine hizo. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Sofia Mwilawa.
Shukran sana Sofia Mwilawa kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA limeanza maandalizi ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani Julai 7 kama ilivyoamuliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la UNESCO. Mwanahabari wetu Akrim Kumbata na taarifa zaidi.
Ilikuwa ni Novemba 23 mwaka 2021, shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO ilitangaza kuwa lugha ya Kiswahili imetambuliwa kama lugha rasmi. Hatimaye Baraza la Kiswahili la Taifa kupitia kaimu katibu mtendaji Consolata Peter Mushi amesema kuwa wameanza maandalizi ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu 2022, ndiyo maadhimisho ya kwanza kufanyika.
Kumbuka kwamba tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka wa 2021 UNESCO walitangaza kwamba Kiswahili sasa kimetengewa siku maalumu duniani, siku yake ambayo itakuwa ni siku ya maadhimisho ya Kiswahili ambayo itakuwa tarehe 7 mwezi wa 7 kwa kila mwaka. Na hii inamaanisha kwamba lugha yetu ya Kiswahili kutambuliwa kwake na shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO ni kwamba Kiswahili sasa kimeridhiwa kuwa lugha ya 7 duniani. Na Kiswahili tunachozungumza hapo kwamba kimepewa siku yake maalumu kinaungana na lugha nyingine ambazo tayari zilishatengewa siku yake kama vile Kiingereza, Kifaransa, Kichina, Kirusi, Kihispaniola na Kiarabu. Kwa hiyo Kiswahili kinaingia kama lugha ya 7. Lakini hatua hii muhimu inakifanya Kiswahili sasa kuwa lugha ya kwanza ya Kiafrika kutengewa siku yake maalumu na kutambuliwa na Umoja wa Mataifa. Hii ni hadhi kubwa sana kwa Kiswahili kupewa siku yake maalumu, na hii inaifanya au inafanya dunia ijiulize Kiswahili ni lugha ya aina gani, inazungumzwa wapi, ina wazungumzaji wangapi, kwa nini wamepewa hadhi hii. Lakini Kiswahili tunachokizungumza leo ni lugha ambayo ni miongoni mwa lugha 10 za mwanzo zinazozungumzwa na watu wengi duniani.
Kwa upande mwingine, Consolata Peter Mushi amesema kuwa maadhimisho hayo yatakuwa ni ya wiki nzima kuanzia tarehe 1 hadi kilele chake tarehe 7.
Kao enzi na kuonyesha namna ambavyo tumejipanga vizuri kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Tanzania imejipangaje? Tanzania kwanza tumepanga kufanya maadhimisho hayo kwa wiki moja nzima. Tarehe 1 mpaka tarehe 7 itakuwa ni siku ya maadhimisho ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo inapofikia tarehe 7 mwezi wa 7 itakuwa ni siku ya kilele cha maadhimisho ya siku ya Kiswahili. Na katika maadhimisho hayo tumepanga shughuli mbalimbali ambazo tunataka zifanyike. Kwanza kabisa tunataka tuwe na siku maalumu ambayo tutakuwa na semina na makongamano ya ndani. Semina na makongamano ya ndani. Na semina hizi na makongamano hayo yatahusisha mada mbalimbali za makuzi na maendeleo ya Kiswahili.
Kiswahili kwa sasa kinatambulika miongoni mwa lugha rasmi katika Afrika, hususan kwenye Bunge la Afrika, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo kwa Nchi za Kusini mwa Afrika, yaani SADC. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Lugha ya Kiswahili ni moja kati ya lugha tamu sana nchini Tanzania na Afrika pia. Shukran sana Akrim Kumbata kwa taarifa hiyo. Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameiomba serikali kusimamia usalama wa bidhaa zinazotumia kemikali ili kuepukana na madhara yanayotokana na bidhaa hizo. Mwanahabari wetu Shakira Mtambo anafafanua zaidi.
Kwa sababu tunapata madhara. Wapo wengine ambao wanaweza akapata madhara akachukulia ni kawaida, lakini ni kutokana na hizo sabuni, huenda asijue kama ni sabuni, anajua tu labda ni ugonjwa. Kwa hiyo wapunguze tu hayo makemiko. Na mimi mwenyewe kujilinda, nikishagundua kwamba labda hiyo sabuni ni mbaya, nimeitumia nimebabuka mikono, kwa hiyo lazima nibadilishe, tumia badilisha sabuni nyingine, labda sabuni ya maji au kutumia sabuni ya kipande kwenye kufulia. Ndio hivyo naweza kujilinda navyo. Kuhusu petroli, naona kwanza petroli ya sasa hivi ni tofauti na petroli ya zamani.
Hii kidogo petroli sasa hivi iko na imepoa, sio kama ya zamani. Ya, lakini kuhusu hivi vipodozi labda ambavyo vinatumika na serikali na yenyewe ingeweza kuvidhibiti vitu ambavyo ni vibovu. Asilimia kubwa tunapokea vitu kutoka mpakani ambavyo vinakuwa ni vipodozi, vinakuwa sio vizuri. Na unakuta vile vipodozi vimeandikwa labda Kifaransa, sio mtu anaweza kujua kusoma Kifaransa. Sio mtu anaweza kusoma, mtu mwingine anajua kusoma tu Kiingereza. Anatumia kile kipodozi kwa sababu labda aliambiwa na rafiki yake ni kizuri, lakini mbona unakuta sio kizuri.
Mimi nafikiri kwamba wangepunguza yale magadi kwa sababu wananchi tunazidi kuathirika. Kwa sababu ukishaitumia ile sabuni bila kuvaa gloves, mikono inachunika. Sasa yani tunakuwa tunapata kama fungus. Kwa hiyo oni langu mimi wapunguze kwenye magadi au jinsi wanavyoitengeneza vile, wapunguze kidogo yale makali madawa yao, wasiweke mengi, yanatuathiri sana wananchi.
Na watengenezaji au wazalishaji waboreshe au wapunguze kuweka makemiko mengi, hususani kwenye labda sabuni au hata mafuta tunaopaka. Kama dada zetu wanatumia labda malosheni, kuna krimu, nakuta mtu anapaka krimu inambabua kwenye uso, anafikia hatua yani hata kwenye jua anakuwa kama damu inataka kuvuja. Sasa wazalishaji wa hizo bidhaa inatakiwa wapunguze kuweka makemiko makali ambayo yanafanya ngozi ipate madhara.
Ni yote wawe waangalifu, sio unajua kabisa hiyo sabuni ina kemikali kali kabisa, hasa kwa wanawake. Utaona kuna wanawake wengi wameathirika, wanatumia makemikali, wanachunika, eventually wanabaki well na kasoro moja kwa moja.
Na sasa tuelekee katika anga za kimataifa ambapo mashambulizi ya anga ya muungano wa kijeshi chini ya Saudi Arabia yamewaua takribani watu 20 na kutajwa kuwa mabaya zaidi tangu mwaka 2019. Mwanahabari wetu Msafiri Olemali na mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Mashambulizi ya anga yaliyofanywa na muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia unaopambana na waasi wa Houthi nchini Yemen yameua watu 20 ikiwemo raia kadhaa kwenye mji mkuu wa taifa hilo la Sanaa. Hayo ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya waasi wa Houthi na wakazi wa maeneo yaliyolengwa katika mashambulizi hayo yanayotajwa kuwa mabaya zaidi tangu mwaka 2019. Muungano huo wa kijeshi umesema mashambulizi hayo ni jibu la hujuma zilizofanywa na waasi wa Houthi siku ya Jumatatu dhidi ya miundombinu ya mafuta ya Umoja wa Falme za Kiarabu iliyo mshirika wa muungano huo wa kijeshi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema anatiwa wasiwasi mkubwa na kuongezeka kwa makabiliano ya kijeshi nchini Yemen na amezitaka pande zote kuepuka kuzidisha mzozo kwenye taifa hilo la Kiarabu na kwingineko. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson anakabiliwa na kitisho katika utawala wake baada ya wabunge kadhaa wa chama chake kusema watawasilisha baadaye leo barua za kutaka kuitishwa kwa mchakato wa kura kutokuwa na imani naye. Gazeti maarufu la nchini Uingereza la Daily Telegraph limeripoti habari hizo likinukuu duru katika ndani ya chama cha kihafidhina cha Waziri Mkuu Johnson cha Conservative. Taarifa hiyo imesema wabunge 20 wa chama hicho wameahidi kuwasilisha barua zao kutokana na kushinikizwa kwa kiongozi huyo mkuu wa nchi Johnson alikiuka sheria za kukabiliana na janga la corona. Kwa mujibu wa taratibu za chama hicho, barua 54 ndiyo zinahitajika kuanzisha mchakato wa kura za kutokuwa na imani na waziri mkuu. Duru zinasema idadi hiyo huenda itafikiwa hivi karibuni. Johnson analaumiwa kwa kuhudhuria dhifa iliyoandaliwa kwenye ofisi ya mtaa wa Downing mnamo mwaka 2020 wakati Uingereza ilipokuwa imezuia mikusanyiko yote umma kukabiliana na janga la COVID-19. Simba na duma katika mbuga ya kuhifadhia wanyamapori nchini Afrika ya Kusini huenda wameambukizwa virusi vya korona kutoka kwa wamiliki wao. Kulingana na utafiti uliofanywa na wanasayansi katika chuo kikuu cha Pretoria, wanasayansi hawa wameonya kuhusu hatari ya kirusi kipya kutokea iwapo virusi hivyo vitasambaa katika hifadhi nyingine ya wanyama na kusambazwa tena kwa binadamu. Utafiti huo ulifanywa baada ya wanyama hao kuugua na dalili ambazo zinafanana na zile za virusi vya korona kwa binadamu, ikiwemo tatizo la kupumua, kutokwa na makamasi na kikohozi kikavu. Vipimo vilivyofanyiwa wanyama hao vilionyesha kwamba wameambukizwa korona. Watafiti hao walisema, huku data zikisema kwamba waliambukizwa ugonjwa huo na wafanyakazi waliokuwa wakiwahudumia. Safiru Limali, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na tumefika tamati ya Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Naitwa Rajabu Msangi, kwenye lugha ya alama alikuwa Baraka Kimwaga. Kwa heri kwa sasa, tukutane tena panapo majaliwa kesho.